Nasema ya kwamba habari njema kwa watu wote.
Ndio. Yes.
Mwambie jirani yako habari njema kwa watu wote.
Habari njema kwa watu wote.
Sijasikia, mwambie habari njema kwa watu wote.
Habari njema kwa watu wote.
Wanawake wanakuaga na ule msemo unaosema, nimesikia ubuyu, nimesikia ubuyu, naomba nikuletee shoga yangu, upo? Nipo, nakuja sasa hivi. Kikiki, amepeleka ubuyu. Lakini sasa huo ubuyu ambao anapelekeana, baada yake mwisho wake unakuwa ni ubuyu wa kusutana. Lakini mimi nimeleta zaidi ya huo, ni habari njema. Lakini hata na wanaume na wenyewe wana kawaida ya kusema, oye mwanangu vipi huko, niambie basi, hakuna dili huko, nipe mchongo basi nije huko, unajua mfuko hamna kitu. Na mimi nimekuja mahali hapa na habari njema. Kama unataka dili, wewe sikiliza hii habari niliyokuletea mahali hapa, alafu utaona matokeo yake. Baada ya kuwa umeisikiliza, unachukua hatua ya kuingia katika kuitenda na kuishi.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Amina. Tutaenda kusoma katika kitabu cha Luka sura ile ya 4 na ule mstari wa 18 na wa 21. Luka mtakatifu, tutaanzia mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, Luka mtakatifu sura ya 4 kuanzia mstari wa 17 unasema, akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru walioteswa. Mstari wa 21 unasema, akaanza kwa kuambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Mwambie jirani yako ya kwamba neno alilolisoma mtumishi limetimia masikioni mwako.
Neno alilolisema mtumishi limetimia masikioni mwako.
Neno la Mungu linasema ya kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenipaka mafuta kuwahubiri masikini habari njema, na kuambia wale waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao, na wale walioteswa habari ya kupata uhuru wao.
Ndio. Yes. Aha. Aha. Ndio. Ndio. Fa.
Ngoja nikwambie ndugu yangu, kazi ya shetani iliyopo ni kuhakikisha anapingana na lile kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo anachokifanya sasa, anakuweka kwenye kifungo ambacho hautaweza kuchomoka kwa akili zako wala kwa nguvu zako, na linakuwa ni gereza lenye mateso. Nitatoa mfano. Kuna mtu mwingine yeye shetani amepandikizwa ndani yake roho ya ulevi. Anapopandikizwa ile roho ya ulevi, kile pale kinakuwa ni kifungo.
Ndio.
Anatamani kuacha pombe lakini hawezi.
Hawezi.
Anatamani kila anavyojaribu. Kuna mtu mmoja niliwahi kuambiwa ya kwamba mtu huyu anatakiwa apewe dawa, akipewa dawa atatapika kama vile anakufa, ili kusudi aweze kuacha pombe. Nikamwambia nisikilize vizuri wewe, ninaye mwanaume Yesu ambaye anaweza akamtoa huyu kwenye ulevi, akamtoa huyu kwenye hichi kifungo pasipokuwa na dawa yoyote. Na hadi hivi sasa ninavyoongea, Yesu alishamchomoa akamuondoa kwenye ulevi, akamuingiza kwenye utumishi, na mpaka sasa ameshaamua kumpa Yesu maisha yake.
Ndio.
Lakini isingekuwa jina la Yesu au ile nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo tunaipokea katika kumwamini Yesu Kristo.
Ndio.
Tunapomwamini Yesu Kristo tunapokea nguvu ambayo haifanani na nguvu ya kitu chochote. Hatuipati kwa mganga, hatuipati kwa uchawi, hatuipati kwenye mizimu, ila tunaipokea kutoka juu mbinguni kwa Baba.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo hiyo ndiyo nguvu ninayozungumzia mahali hapa, nguvu ambayo Ikamtoa mtu kwenye lile gereza. Bado hujanielewa vizuri, mkazi wa Mavovo. Yaani hapa mpaka kieleweke, lazima shetani mahali alipofunga aende akuachilia. Kuna familia moja niliwahi kukutana nayo. Familia hiyo imefungwa kwenye mafanikio ya kwamba tunataka ukoo huu usijenge hata nyumba ya matofali ya kuchoma. Kwa hiyo wakakamata ile familia, shetani akaiminya ile familia, akaifunga.
Shetani huyo.
Akaona haitoshi. Kulikuwa kuna kijana mmoja, yeye amefanikiwa kufika mpaka form 4. Wakaona huyu mbona kama anaenda, wakampiga ukichaa. Kukawa kuna dada tena mwingine, hiyo familia ilikuwa ni ya Tabora. Mimi nikapiga simu nikasema, jamani, nahitaji binti nije nikae naye nyumbani kwangu. Yule binti akawa amekuja, kumbe ameshazunguka sana, kwa sababu amefungwa. Kila anapoenda kufanya kazi mashetani anapanda, anakimbia kama ni Mavovo, atakimbia yote, atakuwa kama chizi. Ukimwangalia hivi ni chizi. Nikasema siogopi kwa sababu ninaye Yesu.
Yes.
Mlete mahali hapa.
Yes.
Na haikuwa hivyo tu, walikuwa wanamchukua usiku washirikina, wanaenda kumtumia kwenye kazi zao kusababisha ajali barabarani na mambo mengine kama hayo. Nikamwambia mimi siogopi, ninakuita uje mahali hapa kwa sababu neno la Mungu linasema nimetumwa ili kuwaweka huru wale waliofungwa.
Ndio, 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 ndio.
Nahitaji nikwambia ya kwamba yule binti alipofika akasema, ayayayaya, hatutaki akae hapa, hatutaki akae hapa, hapa kuna moto, kuna moto. Nikasema bado hujaungua, lazima uungue ili kusudi uachilie. Nahitaji unielewe wewe ambaye unateswa, huenda usiku haulali, huenda biashara zako haziendi, huenda una mateso. Nahitaji nikwambie Yesu tunayemnena mahali hapa anaweza. Yule binti kuna siku alitoka anakimbia kuanzia mjini akazunguka mtaa. Wakati ule nilikuwa nipo kanisani, wakaja bodaboda wakanifata, wakaniambia, mchungaji, mchungaji, binti yako anakimbia, tumejaribu kumshika ametupiga makofi. Hebu jaribu kufikiria, binti mdogo wa miaka 17, wa baba kama wale walishindwa kumkamata. Nikasema msiogope, sio mimi ninayetenda, ila yuko mwanaume Yesu ambaye nikimuita anashuka. Hakuna madhabahu ya giza inayoweza ikakaa, hakuna jambo la kuzimu linaloweza likakaa. Nahitaji nikwambie, nikamwita Baba, nikamwambia Yesu wa juu, Yesu wa Nazareti, ninamwamuru binti huyu kuanzia sasa akawekwe huru. Yule binti alifunguliwa.
Yes.
Mpaka sasa hakuna ukichaa, hakuna utaila, hakuna uzezeta, na Mungu amembarikia, amepata mume, amepata mtoto. Hebu nisikie wa mama mkimpigia Yesu vigelegele, na nisikie wanaume miruzi kwa huyu Yesu anayeweza. Nahitaji nikwambie ya kwamba Yesu Kristo alikuja ulimwenguni ili kusudi kuzivunja kazi zote za ibilisi. Usimwone mtu labda anaweza akawa anaishi maisha ya ukahaba. Nahitaji nikwambie sio yeye. Hilo ni gereza ambalo shetani ameamua kumfunga. Anaamua ya kwamba sasa hapa hii familia ili kusudi isifanikiwe ni ibane kwenye kona gani? Ndio maana unakuta kuna familia nyingine ukoo mzima ni walevi. Unakuta kuna familia nyingine wenyewe wote hawatakiwi kufanikiwa. Kuna familia nyingine zimefungwa, watoto wanazaliwa wanafika umri fulani wanapigwa uchokola, wanapigwa, yani akili zao zinakuwa haziendi kama vile Mungu alivyowaumba. Nahitaji nikwambie ya kwamba hicho ni ambacho Yesu kilimpeleka msalabani, akakubali kuacha utukufu na enzi mbinguni, akasema haiwezekani.
Mwanadamu aliyeumbwa na kwa mfano na sura ya Mungu aishi maisha ya mateso. Nitashuka ili kusudi kuondoa kile kiambaza kilichowekwa ili kusudi mwanadamu asiweze kuwa salama. Ni Yesu alifanya hiyo kazi pale msalabani. Ni Yesu alishughulikia mateso, na ndio maana akasema imekwisha.
Sha.
Mateso yote yalikwisha, kuonewa kulikwisha. Zile dhambi ambazo zinatutesa, zinasumbua kwa wanadamu, ya kwamba mimi maana siwezi kuacha ukahaba, maana siwezi kuacha uzinzi. Kila napojaribu kutoka ninafanya, sio kwamba napenda, sio kwamba nafurahia, ila ni kwa sababu kuna kitu kinanisukuma kufanya hivyo. Nimekuja kwako nikiwa na habari njema ambazo Mungu amenipa nikuletee wewe mkazi wa Mavovo, ambaye maisha yako unajishuhudia ndani ya nafsi yako. Ngoja nikwambie ndugu yangu, maisha yako ni ya kwako. Huyo jirani ambaye unamwonea haya ya kwamba sasa mimi nikimwamini Yesu itakuwaje maisha yangu, nahitaji nikwambie ya kwamba wewe ndio unayeteseka, wewe ndio unayeumia. Yale mateso yeye hayapitii, na hata ile siku ya hukumu ambapo kila kitu kitaondolewa kwenye dunia, atashuka Bwana atakayewahukumu wanadamu wote na dhambi zao. Utajibia maisha yako peke yako. Hakuna mwana ambaye atachukua uovu wa baba yake, au hakuna baba ambaye atachukua uovu wa baba yake.
Yes.
Hakuna mwana atakayechukua uovu wa mtoto, hakuna mwana atakayechukua uovu wa baba, wala baba atakayechukua uovu wa mwana, bali kila mmoja kama alivyokuja peke yake duniani, hata ile siku ya hukumu atasimama peke yake. Na ndio sababu Yesu alikuja kushughulikia hii, ili kusudi mimi na wewe tunapoondoka duniani tusiondoke tukiwa na maisha ya dhambi.
Amen.
Na hata tunapoishi katika dunia hii tusiishi katika hali ya mateso. Nahitaji nikwambie ya kwamba mpendwa, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni upotevuni. Njia iliyokuwa salama, kimbilia kwa Yesu.
Yes.
Mimi ninapomwamini Yesu, sihitaji biashara zangu niende kwa mganga. Hapana. Sihitaji ya kwamba ndoa yangu ili isimame niende kwa mganga. Hapana. Na hata usiku ninapolala sihitaji nichukue kailizi niweke chini ya mto, au sihitaji nichukue kailizi nifunge pale kwenye mlango. Hiyo ni faida ambayo unaipata ndani ya Yesu. Anakulinda, anakutunza, anakuponya, anakubariki, anakuzunguka pande zote.
Yes.
Hakuna njia nyingine, mkazi wa Mavovo, unayoweza ukaitumia ili kusudi maisha yako yaweze kuwa salama. Na hakuna kitu kinachomshinda Yesu. Mambo yote kwa Yesu yanawezekana. Yale ambayo umeona ya kwamba kwako yamekuwa ni magumu, kwa Yesu yanawezekana.
Yes.
Hata ukienda kwa mganga wa kienyeji hawezi. Anachokifanya, anatuliza, anachukua lile baya zaidi, anakushindilia. Kama uamini, angalia. Mara ya kwanza mtu fulani akaenda kwa mganga wa kwanza, ikafika mahali anaona mambo mbona hayaendi, akasema hapana, naenda na Sumbawanga. Alienda Sumbawanga vika expire, akaenda Kigoma. Akasema hapana, maana kama Kigoma bado nitakwenda Nairobi. Nairobi ikashindikana, nitakwenda na Kongo, hata na Kongo ikashindikana. Lakini siku ambapo utakapochukua hatua Sema sasa, kwa waganga imetosha, kwa waganga ni mwisho. Ninamhitaji Yesu atawale maisha yangu, na kwambia ya kwamba utakuwa salama.
Yes. Yes, yes.
Unachotakiwa kufanya, tafakari maisha yako.
Ndio. Basi.
Tafakari maisha yako. Kwa nini uteseke? Kwa nini ufanye biashara zisiende? Kwa nini uzae watoto wote wachanganyikiwe? Kwa nini mimi nimeleta neno la uzima ambalo Yesu amenituma, ambalo neno hili ni nuru itakapoingia kwenye nyumba, hata kama wewe mtu mmoja ukaamua ya kwamba nahitaji nimwamini Yesu, nahitaji nikwambie wewe utakuwa nuru. Ukishakuwa nuru, Kristo anakuangazia. Unapokuwa ndani ya nyumba utaangaza. Mahali popote palipo na giza, nuru ikiingia giza linatoweka. Sasa vile vifungo alivyokufunga ni lazima viachilie, iwe vimekaa miaka 20 au alikufunga miaka 10, haijalishi walichinja wanyama wangapi. Sisi tumelileta jina la Bwana mahali ambapo Yesu alimwaga damu, watasimama kuloga kwa damu za wanyama. Wewe utasimama na damu ya Yesu. Damu ya Yesu itakuwa ulinzi, damu ya Yesu itakuwa msaada, damu ya Yesu itakutakasa.
Ndio.
Na uzuri ni kwamba tunapokuwa ndani ya Yesu tunapata faida. Yaani hapa duniani tunapata faida, na baadaye ni ule uzima wa milele, kwa sababu tunajua ya kwamba kuna maisha mengine baada ya maisha haya. Jana nikakutafakarisha kitu kimoja. Hebu jaribu kutafakari ni watu wangapi walioondoka duniani. Na mimi niko kukuhakikishia ya kwamba mbingu ipo na jehanamu ipo. Endapo utamkataa Yesu, hakuna njia nyingine itakayokusaidia ili uweze kuokoka, kwa sababu Mwokozi na mpatanishi wa wanadamu na Mungu wao ni Yesu Kristo pekee. Hakuna mwingine, hakuna mtume wala nabii aliyekufa akafufuka akasulubiwa akaichukua dhambi ya ulimwengu. Riko saka, hakuna mwingine, hakuna mwingine. Amua kumpa Yesu maisha yako.
Ndio, ndio.
Fungua moyo wako, Yesu achukue nafasi. Yesu anapochukua nafasi ndani yako, haijalishi ya kwamba umekataliwa, haijalishi ya kwamba umeachwa. Kuna wengine usiku hawalali, wanateseka na majini mahaba. Kuna dada mmoja niliwahi kukutana naye mahali fulani, akasema ya kwamba mimi silali usiku, silali, kuna mtu anakuja na anapokuja nakosa usingizi. Nikamwambia ya kwamba yuko mwanaume ambaye anaweza, ambaye nitamuita na yeye anaposhuka, hilo litakapokuja litakutana na moto. Ndivyo ambavyo itakavyokuwa kwako. Wakati utakapoamua kumpa Yesu maisha yako, atayabadilisha maisha yako. Wewe unajua ndani ya moyo wako ni kitu gani ambacho kinakutesa. Iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye ndoa. Ndoa haina amani, hicho ni kifungo. Kwa sababu Mungu aliweka ndoa ili kusudi iwe na amani, sio iwe na mafarakano. Kwa hiyo kinachosababisha faraka ni yule mpinzani ambaye kazi yake ni kuvuruga amani, ni kuvuruga kusudi la Mungu kwenye maisha ya mwanadamu. Lakini nakushauri, chukua hatua, mpe Yesu maisha yako. Usimwangalie jirani wala usimwangalie mtu. Hizi ni habari njema ya kwamba kuna uwezekano wa kuishi maisha ukafanikiwa katika hii dunia, ukafanikiwa na ukawa salama bila kwenda kwa waganga, bila kwenda kuchanjwa chanjwa chale, bila kukaa na majini kwenye mwili wako, bila kuhangaika na majini ndani. Nahitaji nikwambie hakuna Shirika kati ya nuru na giza. Utakapolikaribisha giza kwenye maisha yako, moja kwa moja lazima utateseka. Nahitaji pia nikwambie ya kwamba usione watu wanafanikiwa kwenye dunia ili kusudi uweze kuwa salama. Wewe kama mwanadamu ni lazima uwe na nguvu. Nguvu nazozizungumzia mahali hapa sio nguvu za kuzipata unapokula ugali. Hapana, nazungumzia nguvu ya rohoni, kwa sababu mwanadamu ameumbiwa kuishi maisha ya mwilini, lakini pia maisha ya rohoni. Kile kinachoendelea katika ulimwengu wa roho ndio kitakachotokea katika ulimwengu wa mwili. Sasa na njia iliyokuwa salama ili kusudi upate watoto, upate baraka na baadaye uzima wa milele ni Yesu Kristo peke yake. Nguvu nyingine iliyo nje na Yesu, hiyo nguvu ni ubatili, na hiyo nguvu mwisho wake ni upotevuni. Nimeleta habari njema mahali hapa ya kwamba Yesu anaweza, Yesu anatosha, Yesu anasamehe, Yesu anainua, Yesu anabariki, Yesu anafariji, Yesu anawaita. Alikuja kwa ajili ya wababa, alikuja kwa ajili ya wamama, alikuja kwa ajili ya vijana, alikuja kwa ajili ya watoto. Ni wewe tu vyenye ambavyo umeamua kumpa Yesu maisha yako. Lakini mimi nakushauri, hata mimi nilipokuwa sijampa Yesu maisha yangu, aisee, niliona habari hizi kama upuuzi. Lakini nilipoamua kumpa Yesu maisha yangu, nikasema, Baba, naomba unisaidie, sitanyamazia habari hizi njema, nitazibeba, nitalinena neno lako kwa ujasiri na nguvu, ili kusudi na wengine wasikie ya kwamba yuko ambaye anaweza, ya kwamba yuko ambaye anatosha. Haina haja ya kuishi kwa mateso, ya kuishi kwenye vifungo. Unateseka usiku ulali, unatandikwa fimbo, unabebwa usiku, unapelekwa, unabebwa usiku, unapelekwa kulima, unapelekwa kwenye mateso. Ndio maana ukiamka mara mgongo unauma, ukijiuliza mbona jana sijafanya kazi ya kutosha, ni kwa sababu hauna nguvu katika ulimwengu wa roho. Ndio maana shetani anafanya kama wewe ni bodaboda, anakutumia vile anavyotaka. Lakini habari njema ni kwamba suluhisho la mambo yote, mpe Yesu maisha yako. Mpe Yesu maisha yako. Utakapoamua kumpa Yesu maisha yako, hiyo shida ulionayo, cha kwanza kabisa unasamehewa dhambi, kwa sababu hakuna kitu cha maana katika ulimwengu zaidi ya kusamehewa dhambi. Unaweza ukaona leo habari hizi ni kama kichekesho, lakini kuna siku ambayo inakuja utatamani kusikia hili neno, hautaweza kuliona. Utatamani uende sehemu mtu akwambie Yesu anaokoa, lakini wakati huo kanisa limenyakuliwa, Yesu amenyakua waliokuwa kwake. Patatokea njaa na kiu, chakula kitakuwa kingi, maji yatakuwa mengi, lakini njaa anayozungumzia na kiu anayozungumzia ni ile kiu ya kulikosa neno la Mungu. Ndio maana Mungu amekuweka hai baba, ndio maana Mungu amekuweka hai we kijana, ili kusudi uweze kuokolewa. Maana yeye anasema mimi sifurahii yeye afae katika dhambi. Na ndio maana Yesu akasema kwa kila anayeniamini aume kwa jina langu, na hilo Baba atalifanya ili kusudi atukuzwe. Hivyo amua kumpa Yesu maisha yako. Ninawakaribisha sasa hapa, ninawakaribisha hapa mbele. Njoni tuweze kuomba. Wakazi wa Mavovo, ninawakaribisha hapa.
Sogea wala usiogope. Kuna jambo Mungu anahitaji kuweza kulifanya katika maisha yako. Ninawakaribisha nyote. Njoni tuweze kuomba. Ninawakaribisha nyote. Karibuni nyote. Sogeni hapa mbele.
Ni wewe,
Wewe uliyeko mbali unaweza ukasogea hapa. Wala usione haya na wala usione shida.
wewe unipe karabashiriri
Wewe sogea tu. Naomba wahudumu msaidie kuwakaribisha watu.
shata
Karibuni mahali hapa. Waliokuwa wagonjwa, wanaoumwa wataweka mstari wa hapa mbele. Wanaoumwa watakuja watapanga mstari hapa mbele, na wengine watafuatia hapo nyuma.
mwingine za
Nahitaji nikwambie ya kwamba Yesu anaweza. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Wewe sogea tu. Kuna jambo ambalo Kristo ataenda kulifanya kwenye maisha yako.
Yesu unipendaye,
Sogeeni tu ndugu zangu, wala msihofie. Huyu Yesu anaweza. Huyu Yesu ninayezisema habari zake hapa, yeye anatosha. Wewe njoo moja kwa moja, wala usiangalie jirani yako anasema nini, kwa sababu Yesu wewe peke yake ndio ambao unajua. Wewe peke yako ndio unayejua ni kitu gani ambacho unakipitia, ni maumivu gani ambayo unayo kwenye moyo wako na unahitaji Mungu aweze kukutokea. Na mimi nakuhakikishia ya kwamba imani uliyochukua kuja hapa, Mungu hawezi akakuacha hivi hivi. Huenda umelia kwa muda mrefu, lakini Bwana anaenda kutengeneza kile kitu ambacho kilikuwa kinakusumbua, ambacho kwa akili zako mwenyewe umeenda umezunguka sehemu nyingi, umeomba ushauri huku na kule, lakini imeshindikana. Yesu leo anaenda kutengeneza, anaenda kupatengeneza mahali palipoharibika.
ubavuni mwako
Karibuni wahudumu kwa ajili ya kuweza kufanya maombi na watu hawa. Naomba mahali mlipo, funika tu macho yako. Tunaenda kukuombea. Weka imani yako. Weka imani yako kwa Yesu. Usimwangalie jirani. Neno la Mungu linasema ya kwamba kuna mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12. Alipenyeza, hakuangalia umati kwamba watu wanamtazamaje. Alienda akaligusa pindo la Yesu na yeye akawa salama. Hivyo nakuomba wewe uliyeko hapa mbele, ufungue moyo wako kwa Bwana. Mwambie Baba, ninakuhitaji kwenye maisha yangu sasa. Na sisi tunapoenda kuweka mikono juu yako, tunapoenda kukuombea, unaenda kupokea. Ninaomba tuombe pamoja kwa wale ambao wanahitaji kumpa Yesu maisha yao. Wanasema tangu nimeanza kuhangaika kwenye hii dunia sijaona faida, mambo bado yako vile vile, na hata hapa nilipo sijui na kuwaje. Hebu inua mkono wako juu. Wewe ambao unamhitaji Yesu, inua mkono wako juu. Wahudumu, naomba tuwe macho, tuangalie hawa ambao wako tayari kumpa Bwana Yesu maisha yao. Naomba tusali sala hii kwa pamoja. Sema, e Bwana Yesu, nimekuja kwako, ninatubu leo dhambi zangu zote nilizozitenda.
Dhambi zangu zote nilizozitenda,
Ninakuomba Yesu unisamehe.
unisamehe.
Kuanzia leo ninamkataa shetani na kazi zake zote, bali ninakupokea Yesu
Ninamkataa shetani na kazi zake,
Bali ninakupokea Yesu uwe Mwokozi na Bwana wa maisha yangu.
uwe Mwokozi na Bwana wa maisha yangu. Amina. Naomba tuweze kuomba, watumishi wa Mungu. Funika macho yako mahali ulipo. Tunaenda kukuombea. Baba, katika jina la Yesu, tunainua watoto hawa mikononi mwako.
Huyu mama ambaye amepita mbele zako,
Tunaomba neema yako Bwana, nguvu yako Baba, Yesu kapate kuwagusa, Yesu kapate kuwaponya, Yesu kapate kuwabadilisha, Yesu kapate kuwainua, Yesu kapate kutengeneza mahali ambapo adui ameteka mateka, mahali ambapo adui amenyang'anya, adui amezulumu, adui ameiba.
yeye amekuja kwamba Bwana maisha yake, Katika jina la Yesu aliye hai, kila namna zote za adui, nguvu za giza, mapepo na majini yote, na achilia moto, achilia moto, na washa moto Yesu, na washa moto, toka achia, toka toka achia, toka Bwana Yesu, toka achia, toka achia, toka achia, achia, moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, moto, washa moto, washa moto, haya moto, haya moto, moto,
Kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, vifungo vya kila aina, vifungo vya kila namna, vya kila namna tunavifungua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Moto, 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 mahali ambapo meweka makao, moto, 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 moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu uweze kufanya operation, uweze kufanya operation tangu kwenye utosi hadi kwenye uwayo wa mguu, vifungo vya kila namna, vifungo vya kila aina, vifungo vya magonjwa, vifungo vya majini, vifungo vya uganga wa kienyeji, vifungo vya ushirikina, tunaviondoa, tunaviondoa.
katika jina la Yesu. Kila pepo la shetani naliondoa naliondoa sasa, naliondoa sasa, naliondoa sasa. Mamlaka za toka, moto, moto, toka, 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 toka majini, za kuzimu, tola, tola, toka,
Toka, toka, toka, toka, toka, toka, toka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
moto, moto, moto wake, moto wake,
Ewe majini, enyi majini, mahali mlipojificha, mahali mlipokaa, tunawasha moto, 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 moto kwenye utosi, moto kwenye kifua, moto
kara, washa moto, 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 ya moto la, ya moto la, moto la, moto, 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 washa moto, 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 katika jina la Yesu. Kila roho, kila pepo, kila majini, kila magonjwa, kila magonjwa, toka chini, toka chini, toka kabisa, toka
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Damu yako Bwana, moto wako Bwana, tisho wako Bwana. Baba utembee, Baba utembee, Baba waguse, gusa kila mmoja aliyeko mahali hapa Bwana mguse, aliyeko huko, nguvu yako Bwana Baba itembee, gusa kila mmoja ambaye Bwana sauti hii inamfikia.
moto, washa moto, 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 aondoka, chia haraka, chia haraka, achia, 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 achia haraka, achia haraka, toka, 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 toka ndani, toka ndani, toka, toka, achia, toka, achia, toka,
Moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu utembee kwa kila ambaye anaisikia sauti hii.
katika jina la Yesu, achia, achia, toka, moto, moto, moto wake, moto wake, moto wake, moto wake, moto wake, mashetani, sasa
Kila kifungo kilichoyafunga maisha yake, mahali ambapo adui amefunga maisha yake, amefanya mateka, amefanya mateso, tunafungua, tunafungua kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo.
kila roho shetani katika jina, katika jina
Tunafungua, tunafungua wasiolala usiku, tunafungua ndoto mbaya, tunafungua, tunafungua, tunafungua kila mafundo, kila vifungo alivyofunga mwovu adui, tunafungua, tunafungua kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
mfalme roho ya binti tangu majira haya Bwana tazama, ninaachilia moto na washa moto na washa moto, hayaondoka, hayaondoka kwa kusudi alizivunja, azivunje zote shetani, kazi zote, kazi zote ninavunja, ninavunja, ninavunja kazi zote, kazi zote, zote ninavunja, ninavunja, ninavunja.
Moto wako Bwana, moto wako Bwana uende uteketeze madhabahu za majini, madhabahu za ushirikina, madhabahu za kiganga zinazokamata nafsi,